Na ni Mungu ambaye unajua kila kitu kwa wakati wako, na kila jambo umeliamrisha kwa wakati wako, kila jambo umelipa kibali kwa wakati wako. Angalia Mungu, leo nikiwa ni siku yetu ya pili, na kushukuru kwa hii neema ambayo umeachilia. Tunajiweka mbele zako Bwana, vyote ambavyo tutakwenda kujifunza tukajifunze kadri Roho Mtakatifu utakavyonitumia. Nipake mafuta Bwana, yale ambayo Mungu nisizungumze, bali nikazungumze yale ambayo umeyakusudia wewe Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ni hai, na kila mwenye pumzi aseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo ambalo tunaendelea nalo na kichwa kinachosema kushughulikia zuio linalozuia majibu ya maombi yako uliyoomba kwa Mungu. Kushughulikia zuio linalozuia majibu ya maombi yako uliyoomba kwa Mungu. Haleluya. Kristo asifiwe sana. Ikiwa leo ni siku yetu ya pili, ikiwa leo ni siku yetu ya pili. Jana tulianza kidogo kwenye kugusa nini maana ya zuio, tukagusa kidogo na aina ya mazuio katika maombi yako, lakini pia tukagusa kidogo mistari mingi mingi kwenye kile kitabu cha Luka 18 mstari ule wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza, lakini pia tukagusa kidogo kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7, tukagusa kidogo kwenye kitabu kingine cha Yohana 14 mstari wa 14. Kitabu kile cha Luka 14 mstari wa kwanza inasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza 5:18 inasema ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma. Kitabu kingine cha kile cha Yohana, kwamba nikisome kwa haraka haraka ili kidogo nikuunganishe kwa wewe ambaye ni mgeni ndio unajumuika pamoja nasi siku ya leo. Yohana Mtakatifu 14:13-14 inasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu hilo nitalifanya, nitalifanya. Tukakaa kidogo pale kwenye neno nitalifanya, nitalifanya ni tofauti na neno ninalifanya. Kwa hiyo ukiomba Mungu anakuambia nitalifanya. Kwa hiyo ukiomba Mungu anakujibu kwamba nitalifanya. Kwa hiyo lipo katika mchakato katika wewe kulipokea. Lipo katika mchakato katika wewe kupokea kile ambacho umekiomba. Ni tofauti na neno ninalifanya. Ukiendelea mstari wa 14 anasema ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 14 anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu, akauliza tena vile vile jina langu nitalifanya. Yesu asifiwe sana. Mathayo 7:7a inasema ombeni nanyi mtapewa. Haijasema ombeni nanyi mnapewa. Ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo usipoomba huwezi kupewa. Haijalishi kwamba una mahitaji, kwamba Mungu anafahamu. Angalia kitabu kile cha Yohana cha Mathayo Mtakatifu 6 mstari wa 8. Anasema hivi, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Check. Anasema hivi, basi msifanane na hao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Kwa hiyo ile kwamba Mungu jamaa anajua mahitaji yako haina maana haikupasi kuomba. Ndio maana akasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo Mungu inawezekana anafahamu kabisa una uhitaji wa kitu fulani, lakini anahitaji uombe. Hahitaji tu upokee vitu kama vile kibahati mbaya. Anataka uombe. Ndio maana akasema ombeni bila kukoma, ombeni nanyi mtapewa. Akasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Hicho kilikuwa kipengele cha jana. Yesu asifiwe sana. Kristo asifiwe. Najaribu kidogo kupitisha haraka haraka ili tuingie kwenye sehemu ya leo. Anapozungumzia habari ya imewapasa kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Tukagusa kidogo nikasema kwamba anapozungumzia kwamba usikate tamaa, kwa hiyo upo uwezekano wa kukata tamaa, upo uwezekano wa kukatishwa tamaa. Ndio maana anasema imewapasa, imewapasa. Kwa hiyo ukikatishwa tamaa usikate tamaa, ukikata tamaa usikate tamaa, kwani inakupasa kumwomba Mungu siku zote mpaka uhakikishe kile ambalo neno lilisema kwamba nitalifanya limetimia ndani yako. Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Na lengo la somo hili, inawezekana jana kuandika hichi kipengele. Lengo la somo hili ni kuondoa zuio la majibu yako ya maombi kutoka kwa Mungu. Kuondoa zuio la majibu yako ya maombi kutoka kwa Mungu. Kuondoa zuio la majibu yako ya maombi kutoka kwa Mungu. Kuondoa zuio la majibu yako ya maombi kutoka kwa Mungu. Tamani tuingie kwenye session ya leo. Session ya leo. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kristo asifiwe. Jana tulizungumzia Aina ya mazuio, tumegusa zuio moja, tukasema zuio la kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Zuio la kupokea majibu ya kile ulichoomba kutoka kwa Mungu. Tukagusa habari ya Danieli, Danieli 10 mstari wa 13 mpaka 13. Sasa leo nataka tuguse kipengele cha pili. Zuio katika kuomba mbele za Mungu kutokana na kile unachokiamini. Kama unaandika, andika zuio katika kuomba mbele za Mungu kutokana na kile unachokiamini kutoka kwa Mungu. Zuio la katika kuomba mbele za Mungu kutokana na kile unachokiomba, unachokiamini. Ipo hivi, jana tulizungumzia habari ya zuio katika kupokea. Tukaona Danieli, shetani hakumpiga vita kwenye kuomba, bali alimpiga vita kwenye kupokea. Yesu asifiwe. Tunakwenda pamoja. Kristo asifiwe sana. Danieli alipigwa vita kwenye kupokea kile ambacho Mungu amemjibu, lakini hakupigwa vita kwenye kuomba. Yaani inawezekana ni mwombaji mzuri sana, unaombaga, unaamka usiku, unaomba, unaomba, shetani hakupiga vita hapo. Amekupiga vita wakati wa kupokea. Danieli alikuwa anaomba, alafu akapigwa vita wakati wa kupokea. Kile ambacho yani maombi yake yalikwenda kwa Mungu yalienda bila vipingamizi, yalishinda. Wakati wa kurejea sasa, yalikuwa upingamizi mkubwa sana. Anasema nilikuwa mfalme wa Uajemi akanipiga vita siku 21. Kwa hiyo kama asingezidi kuomba siku 21 zikatimia, lile ambalo alikuwa anatakiwa afunuliwe na Mungu lisingeweza kufika kwake. Lakini huyu ndugu alidumu kwenye maombi, alidumu kwenye maombi mpaka kisha kile ambacho amemuomba Mungu amekuja kipokea. Mungu asifiwe. Sasa habari ya leo, zuio katika kuomba mbele za Mungu kutokana na kile unachokiamini. Marko Mtakatifu 10:47 mpaka 48. Natamani Roho Mtakatifu na akupe spidi hiyo hiyo ukapate kuelewa kile ambacho tupate na muda wa kuomba hata dakika chache. Zuio katika kuomba mbele za Mungu kutokana na kile unachokiamini. Marko Mtakatifu 10 mstari 47 mpaka 48. Andika sentensi chache. Ukiona unasikia uzito, ukiona unasikia uzito wa kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, ukiona unasikia uzito wa kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, jua hilo ni zuio limewekwa kwenye kuomba. Ukiona unasikia uzito wa kupeleka mahitaji yako mbele za Mungu, jua hilo ni zuio limewekwa kwenye kuomba. Kipengele kingine, ukiona kuna vikwazo kila ukianza kuomba, ukiona kuna vikwazo kila ukianza kuomba na kupelekea kuahirisha maombi, jua ni zuio limewekwa kwenye kufanya maombi. Ukiona kuna vikwazo kila ukianza kuomba na kupelekea kuahirisha maombi, jua ni zuio limewekwa kwenye kufanya maombi. Yaani kuna mtu amejitengenezea utaratibu kwamba kila ikifika asubuhi kabla hajaamka hajafanya vingine vyote aanze kuomba, lakini ghafla ikifika ile asubuhi, ghafla wamekuja marafiki, ghafla amepata emergency ya ghafla. Jua kuna zuio unatakiwa ulishughulikie kwenye kuomba. Mungu asifiwe. Jua ni zuio limewekwa, adui ameweka zuio kwenye kuomba kwamba huyu ndugu asipate chance ya kuomba, asipate chance ya kupeleka hizi agenda kwa Mungu, asipate chance ya kuzipeleka haya mahitaji yake mbele za Mungu. Kwa hiyo ukishaona kuna aliye, unajua sio kama watu hawapendi kumwabudu Mungu, sio kama watu hawapendi kwenda kanisani. Kila mtu anambia hivi, unaonaje kumwabudu Mungu? Hivi unaonaje kuomba? Napenda sana. Lakini kwa nini sasa ufanye? Yaani kila nikianza kuomba najisikia ghafla usingizi. Ghafla najisikia usingizi. Mwingine anakuambia kila nikijiandaa vizuri niende kanisani, ghafla ikifika asubuhi najisikia uchovu mwili mzima, najisikia kuumwa. Mwingine anakuambia kila nikitenga muda wa kuomba, ukifika muda wa kuomba, yaani najiona kama vile kuna wakati napitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe sana. Yaani mwingine anakuambia kila nikisema niende kwenye kikundi cha maombi kuanza kuomba, ghafla zimeletwa kazi, nataka mimi ndio nizifanye. Ghafla nipigiwa simu ya dharura, ghafla nipata emergency. Ghafla nahitajika mjini, ghafla nahitaji kwenye vikao. Shida ni zuio limewekwa wakati kwenye kuomba, zuio limewekwa wakati wa kufanya maombi, zuio. Kwa hiyo bila kulishughulikia hilo, unajikuta kila siku ni mtu wa kuahirisha maombi. Unaona, mbona ninaomba lakini bado sijapata ile kiu yangu ambayo ya kuomba, nafsi yangu haijaridhika. Kwa hiyo bila kushughulikia kwanza hilo zuio lililo kwenye maombi, Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna zuio limewekwa, haijalishi imewekwa kwenye masomo yako, haijalishi wameliweka kwamba usipeleke ajenda kwa Mungu, leo aliondoka katika jina la Yesu. Haijalishi kama imewekwa namna gani, wameweka kwenye familia yako, ni kwenye ada, ni kwenye uchumi, ni kwenye familia, leo in the name of Jesus aliondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hichi kitabu naomba tukisome kwa haraka. Marko Mtakatifu sura ya 10. Nataka tumuone huyu ndugu ambaye aliwekewa zuio kwenye kuomba na alitambua.